Naam, assalamu alaikum azizi mtazamaji. Kwa saa chache ambazo zimepita, Kennedy Kaunda amezidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mtamkumbuka. Hii ni baada ya kukabiliana na Waziri Opiyo Wandayi alipokuwa akizungumza na Wakenya kupitia vyombo vya habari pale Transcom House, akizungumzia masuala ya jinsi tutatatua mgogoro na mgomo katika sekta ya uchukuzi. Kennedy Kaunda kutoka nyuma basi akatokea kwa ukakamavu na ujasiri mwingi, kwa sababu hakuwa akikubaliana alichokuwa amekisoma Waziri Opiyo Wandayi, na basi kuanza kwa kauli yake kwa maneno haya: "With all due respect, waziri."
We did not agree in anything. With all due respect, we respect each one of us here.
Na basi tumefunga safari hadi kujifikisha kwenye ofisi yake kwenye mtaa wa South B. Nimefaharika kupata nafasi ya kuzungumza naye na anaungana nasi kwa njia ya moja kwa moja tumfahamu kwa kina huyu Kennedy Kaunda ni nani, ametokea wapi na huu ujasiri wote aliotoa wapi?
With all due respect, asante sana na wakaribisha kwenye ofisi yangu.
Ehe.
Nyuma yangu mnaona bendera mbili. Ndio sababu tunajiita East Africa Tourist Guide Association.
Ehe. Aha.
Hii ni kama apex body ambayo imebeba other associations, lakini tuko under Tour Guide Association.
Mm.
Mimi ni mwelekezaji wa watalii na kiranja ambao nimefanya hii kazi zaidi ya miaka 20 sasa, na kujiunga na wengine kwa sababu tuliona hii kupanda kwa mafuta nchini yetu Kenya inatudhuru sisi.
Mhm. Ehe. Kumaanisha hivyo ndivyo ukajipata kwenye ule mkutano wa kujaribu kuleta maelewano kati ya sekta ya uchukuzi na Wizara ya Kawi.
Ndio kabisa, na nilitaka serikali yetu ielewe kuwa hii transport ya matatu sio hao walikuwa kwenye mgomo, ni Wakenya.
Ehe. Nzuri sana. Sasa hivi tunavyozungumza hakuna Mkenya ambaye halifahamu hili jina Kennedy Kaunda, na pia vibonzo vyako vimejaa na kusagaa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hayo maneno ambayo uliitumia kumkabili Waziri Opiyo Wandayi. Nini kikakupa ujasiri wa kumkabili vile, na ni nini ilishauri? Kwa nini ukamwambia waziri, "With all due respect, this is not what we had agreed on"?
Mimi huwa sipendi kwenda kando na yale ambao tumeagana. Na
Hivyo nasema Waziri Opiyo alienda kando.
alienda kando na yale maagano kwa yale alikuwa anasema, sio yeye mwenyewe, pengine ni pale alikuwa anasoma kuwa hatukuwa na mapatano, na ndio sababu tukaenda kwenye vikao na tukaelewana kuwa tukirudi nili tupatiane maelezo au maelekezo ni nini tutafanya ama ni nini tumefikiana.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa ile maelekezo yake vile alikuwa anaongea, nikaona ametoka kando na yale tulikuwa tumesema nini, tumekubaliana.
Naam. Kulikuwa na kimya kidogo baada ya Waziri Opiyo kusoma hotuba yake, kisha akasema basi tumeyafikia kwenye makubaliano ya aina fulani, halafu ndio sasa ukatokea. Je, mlikuwa mmekutana na waziri hapo awali kabla ya yeye kuzungumza na vyombo vya habari?
Mimi sikuwa nimekutana na wao kabisa.
Kwa nini hungesubiri basi baada ya yeye kutoa lile tangazo kwa kupitia vyombo vya habari kwa Wakenya, basi mwambie kwa nini bwana umesoma vitu ambavyo hatukuwa tumekubaliana, lakini uliamua kumkabili mbele ya hadhira kabisa.
Manake nilisikia kama kwamba hapa nimekuja na mimi na wananchi wangu wananingoja pale, ambao ninaelekeza ni wengi sana, zaidi ya 10,000 nchini kwetu.
Mhm. Mhm.
Haya, na kuna mandugu zangu, mababa zangu, maanko ambao waliona, walijua kweli huyu Kaunda leo anaelekea kwenye kikao, because mimi nilifurahi kwenda kukutana na waziri ili tuongee mambo ya kitaifa yenye yanahusu Kenya wa kawaida.
Mhm.
Ni kama anajua wengine waliona ni mundu kumundu.
Haya basi, familia, wafanyakazi wenza, marafiki wako wamepokea vipi wewe kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na jinsi ulijitokeza kimasomaso?
Nakwambia mimi mwenyewe nastuka, manake wamenienzi. Wamenienzi sana, wamenisifu kwa kabisa. Na kwa hivyo sasa wameelewa mimi, wananijua.
Mhm.
Walipokea, lakini wengi wao hawakuamini. Hata sasa kwa kweli nililala unono, ingawaje nilistuka sana kuamka, nimesifiwa zaidi.
Ah. Ehe. Na labda unaogopa ya kwamba huenda akakuita akakwambia ulimkosea, Ama vyombo vya usalama kukutafuta? Unajua pia kuna zile fake news ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba tayari umeshikwa, umeitwa pembeni. Kuna mambo kama hayo yametukia?
Kwa kweli nimeogopa, niliogopa hata mpaka asubuhi. Sasa wenzangu wenye tunafanya nao walikuwa wananiambia, sasa we bwana, ingia kwingine bwana. Na mimi nikasema najiamini, mimi ni Mkristo, sijakosea mtu, nitakaa hapa hapa. Watoto wangu, mke wangu, wengine walimpigia simu kabisa. Akasema wewe bwana ondoka. Manake kuna wengine kweli walipigia wenzangu simu. Wale institution ambazo tunafanya na wao. Na nataka wasikie leo. Mimi sina ubaya na mimi sichekeri serikali kwa sababu kweli tuko na wa regulator na sisi tunafanya self regulation.
Swali la mwisho kabisa, Bwana Kennedy Kaunda, ushauri kwa vijana ambao sasa hao tunawaita Gen Z, ndio wachanga zaidi katika kile kikundi cha vijana sasa nchini Kenya, jinsi ya kusawazisha ujasiri, ukakamavu wakati wa kukabiliana na viongozi walioko mamlakani. Kwa mfano, tuliona walijitokeza mwaka 2024 kupinga ile finance bill, ila mara nyingine haijitokezi kwa njia nzuri. Kumbuka hata Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwamba wakija huku wachape viboko, wakija kule pia wachape viboko. Vijana watezaji kusawazisha heshima na at the same time wanakosoa uongozi ulio mamlakani bila ya kuoneshana ujeuri au ukaidi.
Jambo la kwanza ambao haliwezi kuondokea katika binadamu yeyote ya maisha ni kuwa ajielewe yeye ni nani, ni kijana, na ajue kuwa future yake yote iko mbele yake. Ya pili, hawe mtu wa kusikiza. Yani listening, vile nimesema. Ya tatu, ajielewe ni nini anataka katika maisha, na pia kuomba wazia. Kutafuta wazee kama sisi, watangulizi kama sisi, tuwapatie mwelekeo. Hiyo itakuwaje? Yaani wakubali pia kuelekezwa.
Ushauri nasaha kutoka kwa Kennedy Kaunda. Asante sana. Utaingia kwenye vitabu vya kihistoria kuwa mmoja wa wale ambao wamejitokeza kimasomaso na ujasiri mkubwa kukabili uongozi ulio mamlakani kama vile Martha Karua wakati wa Rais hayati Moi, na pia huyu wa juzi sasa ambaye ni seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu. Basi kongole sana na nakutakia kila laheri. Pia mtazamaji, nasema asante kwa kutazama. Ndio mwisho wake. Jina langu ni Roga Ibel.
With all due respect.
With all due respect. Please watch this video.
Asante.